Mwezi wa wema umekwisha tuondoka, mwezi wa visimamo vya usiku, mwezi wa Qur'an. Wamepata faida wale waliopata faida, wenye kupata faida wamepata faida, na wenye kupata hasara wamepata hasara. Sheikh akasema laiti tungelijua ni nani ambaye Allah akampokea na akampokelea ili tumpongeze, na nani ambaye Allah akamfukuza katika rahma zake ili tuweze kumpa pole. Sheikh akasema Ramadhan ni zawadi kubwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hakika ya funga na Qur'an hivi viwili vitakuja kuwatetea watu wao siku ya Kiyama. Funga itasimama imara, itasema ay Rabbi, e Mola wangu mlezi, mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba fashafi'ni fi, waja wako nimewazuilia na vyakula vyao na vinywaji vyao, nijalie leo niweze kuwatetea. Qur'an nayo itasogea katika mahakama ya Allah, itasema mana'tuhu an-nawma bil-layli fashaffi'ni fihi, ewe Allah, mja wako au waja wako niliwazuilia na usingizi usiku kucha, walikuwa wakinisoma mimi Qur'an, nipe idhni niweze kuwatetea. Bwana Mtume akasema fayushaffa'an, watapewa idhini ya kututetea. Shekhe akasema tukumbuke basi siku ya Kiyama Allah atakapotujalia janna yake, tukawa tunajikumbusha mambo ya duniani, tukakumbuka sala zetu, sadaka zetu, namna tulivyokuwa tukiunga udugu. Tukumbuke ya kuwa Allah ameahidi ndani ya Qur'an wale tulioungana kiiman na familia zetu, akhera pia tutakuwa pamoja nao katika pepo ya Allah jalla fi ula. Katika suratu Turi Allah anasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, na wale walioamini vizazi vyao vikawafuata kiimani, tutawakutanisha na vizazi vyao katika pepo ya Allah. Namwomba Allah sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu atujalie pepo ya Al-Firdaus Al-A'la. Sheikh ametuambia ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, kumbukeni ya kuwa wale waliofiliwa na watoto wadogo, watoto wao watakapojitokeza kuwapokea siku ya Kiyama, watakuwa wanawavuta mikono yao na nguo zao, na Bwana Mtume akawa anatoa, anaonyesha action, anavuta nguo yake, anasema watoto wetu waliotangulia mbele ya haki wakiwa wadogo, katika siku ya Kiyama watatuvuta nguo zetu, ishara ya kutaka kutuhag, kutukombatia. Lakini pia anasema hawatoacha kutung'ang'ania mpaka Allah atatupa rahma zake tukaingia nao peponi kwa pamoja. Sheikh akasema nakuhusieni, ungeni udugu na wala msikate udugu, kwani hii au huu ni wasia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, anayependa Allah mkunjulie riziki yake, anayependa Allah aibariki umri wake, aunge udugu. Sheikh akamalizia mwisho kwa kusema, ndugu zangu, tufanye haraka wenye madeni ya Ramadhan, tuanze kulipa madeni yetu, na kauli sahihi ya maulama wa Kiislam, hatupaswi kufunga sita mpaka tulipe madeni yetu. Kisha Shekhe akahitimisha na hadithu al-Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hajapatapo mja wangu kujikurubisha kwangu kwa kitu ambacho nakipenda mno kuliko pale anapotekeleza yale niliyoyafaradhisha juu yake, na hajapatapo mja wangu kujikurubisha kwangu kwa sunna za Mtume Muhammad, swala za sunna na sunna kwa ujumla, mpaka nitampenda. Na Bwana Mtume amesema atakaifunga Ramadhan kisha akausindikiza akaufatisha kwa masiku sita katika Shawwal, huyo atahisabiwa kana kwamba amefunga mwezi mzima. Hivi ndivyo ilivyokuwa khutba shekhe. Pale nilipopatia ni taufiki Allah, pale nilipokosea au nikasahau au nikatereza ni mapungufu ya kibinadamu.
Naomba nitoe wito ndugu zangu Waislamu. Wito wangu wa kwanza, taasisi ya JAI ni taasisi ya Kiislamu inayofanya mambo ya kheri ambayo hakuna taasisi hata moja Tanzania hii inaweza kufanya yale yanayofanywa na JAI. Miaka zaidi ya 10 sasa, kila siku asubuhi wanakwenda kuwasaidia wagonjwa katika hospitali zote Tanzania nzima. Wallahi hata wasiokuwa na ndugu wanasafishwa vinyesi na uchafu walionao, wanawapelekea uji, wanapeleka misaada mbalimbali. Kubwa kuliko yote, kuna Waislamu wasiojulikana ndugu zao wanapofariki ndugu zetu wa manispaa walikuwa wakiwazika kienyeji na si Kiislamu. Leo JAI ilipokuja Tanzania, maiti zote za Kiislamu wanakabidhiwa JAI. Waislamu tuiunge mkono JAI. Kuna bahasha zinapita hapa, muwachangie, kwa sababu uji wanazopika, vyakula wanavyopeleka mahospitalini ni pesa wanazoomba kwa Waislamu kupitia katika misikiti mbalimbali. Mimi kama mlezi mkuu wa taasisi ya JAI hapa Temeke, na ndiye ambaye nimeileta JAI kupitia ndugu yangu Abdullah Saad. Abdullah Saad ni mdogo wake na GSM. Alinichukua mimi na Imam Shaabani Ibrahim miaka kadhaa huko nyuma, saa 10 alfajiri tukaswali msikiti wa Taqwa Mwananyamala, tukaone kinachofanyika, nami nikashika ufagio nikasafisha hospitali ya Mwananyamala. Tukaenda makaburini kuyasafisha makaburi ya Waislamu. Wazinifu wanazini mpaka juu ya maiti zetu, kondom zimejaa. Tuliporudi mimi na Sheikh Shabani Ibrahim tukatangaza msikiti wa Tungi, tukaanzisha JAI. Hii ndio JAI ambayo leo inaupiga mwingi, na nyinyi mnaona uwanja wa Madenge ulivyofurika. Tuiunge mkono taasisi ya JAI. Huu ni wito wa kwanza. Wito wa pili, Waislamu tusiwasahau ndugu zetu wa Falastini. Ndugu zetu wa Falastini wanapitia katika kipindi kigumu sana. Dunia nzima imewatenga. Mayahudi wanawapiga ndugu zetu na kuwateketeza. Sisi tumefunga Ramadhan salama salmin, hawajui ladha ya Ramadhan, hawajui ladha ya tarawih, hawajui ladha ya qiyamul layl. Leo ni Eid, wa Palestina wanalizana, hawajui furaha ya Eid. Makafiri wameamua kuungana kuwakandamiza, wanajifanya watu wa haki ya binadamu, hawana chochote wala lolote, ni wahuni watupu. Muislamu hana haki mbele yao, lakini asiyekuwa Muislamu hana haki mbele yao. Sisi letu ni dua, na dua ni silaha nzito kuliko hata makombora yao. Allah awateketeze wanaowaua wa Palestina na wanyonge wote hapa duniani. Semeni amin. Mnaogopa? Allah awateketeze madhalimu wote duniani. Allah awateketeze wote wanaowaua wa Palestina. Allah awateketeze kila anayeonea watu hapa duniani. Allah awaue wauaji wote hapa duniani. Allah awavunje vunje wanaovunja amani za Palestina na Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Tusisahau kuombea dua ndugu zetu hawa. Mwisho kabisa, wakati namkaribisha amiri mkuu wa JAI taifa Sheikh Yahya asogee kwa ajili ya kusalimia, naomba nikwambieni kitemeke Temeke, sisi ni wana wa Temeke, kweli si kweli? Temeke tunaupiga mwingi, hatuna upweke, na Temeke hatuishiwi na makeke, kweli si kweli? Na ukituzingua tunakupiga mateke. Mwamba kashafunguliwa. Narudia, yule mwamba aliyefungwa mwezi mzima kashafunguliwa. Mnamjua nani? Shetani. Mwamba kashafunguliwa na amerudi na spidi 100 na 220. Tusikubali atutetereshe, tusikubali atusombe mapema ndani ya siku ya Eid. Leo mwamba kabla hajafika kwetu, upepo wake tu, kuna watu watakaolewa leo na wanajifanya Waislamu. Leo mwamba kabla ya kutufikia Iblis baba lao, kuna watu washapanga mipango kumuasi Allah na kuzini na mademu zao, na zinani dhambi ya tatu kwa ukubwa, kwa taarifa yako. Mwamba Ana uchungu. Mwamba ametiwa minyororo na Allah ili atupishe waja wa Allah, tumtumikie Allah, tumwabudu Allah. Tusikubali kuharibu funga zetu, ibada zetu, amali zetu, visimamo vyetu na viraa vyetu vya Qur'an tulivyokuwa tukivisoma. Kama yeye ni mwamba, tumwambie na sisi ni mwamba wa miambani. Sawa Waislamu? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amiri Mkuu Jai, naomba usalimie. Jamani, tusiondoke. Salamu fupi tu inshallah. Na mimi nipo nasikiliza salamu inshallah.
Na alikuwa ni Sheikh Sharif Nurdin Kishki Al-Ahdali akiwa anatafsiri khutba ya Sheikh Sharif Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdali. Hawa ni ndugu, baba mmoja mama mmoja, elimu imelala, na sisi tupambane inshallah tuwezeshe kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amiri mkuu amepanda katika jukwaa, tumsikilize.